Visa vya kuteketezwa kwa shule vimekuwa kama mtindo kwa wiki chache zilizopita, wanafunzi wakilaumiwa kwa utovu wa nidhamu. Mmoja wa wanafunzi amejitokeza na kufafanua kiini haswa cha kuteketeza mabweni 7 katika mojawapo ya shule za upili. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Geff Kirui, shinikizo vilevile la kurejeshwa kwa adhabu ya viboko limeibuka miongoni mwa viongozi nchini.
Jumapili Juni tarehe 25 mwaka huu, shule ya upili ya wavulana ya Itierio kaunti ya Kisii iligonga vichwa vya habari. Kisa na maana, wanafunzi waliteketeza mabweni 7 baada ya kutoruhusiwa kutizama mechi za kandanda ya Euro. Lakini mmoja wa wanafunzi hao amefutilia mbali madai hayo, akisema kiini chake ni kuanzishwa kwa kanuni mpya ambazo kwa mtizamo wao zinawadhulumu.
No, we had 11 dorms burned down. It couldn't happen that they just start strike and sudden 7 dorms burned down. That's something that was planned.
Maji yalizidi unga pale mwalimu mkuu alisafiri kuhudhuria mkutano wa walimu wakuu mjini Mombasa, akimwacha naibu wake kushikilia usukani.
Our deputy was kind of harsh, so we didn't like when he took charge when our principal was away. We didn't really like it. The rule, it really brought rules that we didn't like. Almost everyone didn't like them.
Baada ya mkasa wa moto wa shule ya Itierio, shule zingine kadhaa nchini zimeshuhudia mikasa hii, hatua ambayo imesababisha viongozi mbalimbali kuingilia kati. Spika wa bunge la Seneti Ekwee Ethuro amependekeza adhabu ya viboko iliyopigwa marufuku irejeshwe.
Mbona watoto wetu wanafanya hivi? Mimi nitaomba, na mimi najua mimi nilikuwa mtu wa human rights pia, lakini imefika wakati nafikiri turudishe kiboko shuleni.
Naibu Rais William Ruto kwa upande wake ametoa changamoto kwa wazazi na viongozi wa dini kujihusisha kwa mustakabali wa wanafunzi shuleni.
Jukumu letu kama serikali, tukiungana na wazazi, tukiungana na viongozi wa dini zetu, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu hawajihusishi na mambo ambayo yanaharibu mali ya shule na kuharibu masomo yao.
Kufikia sasa zaidi ya shule 70 zimeteketezwa, jopo maalum likibuniwa kuchunguza visa hivyo na kutoa matokeo ya utafiti wao kwa muda wa siku 26 zijazo. Geff Kirui, KTN leo Weekend.